Leo ni Novemba 5, mtazamaji wa Juve Online TV, tunaendelea kuyaangazia maisha ya watakatifu. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Zakaria na Elizabeti. Zakaria na Elizabeti walikuwa wazazi wa Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Zakaria alikuwa kasisi wa Agano la Kale, naye Elizabeti mkewe alikuwa wa jamaa ya Haruni. Wote walikuwa wacha Mungu, walikuwa ni wenye haki mbele ya Mungu na waliendelea kuzishika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili walikuwa wazee sana. Basi Zakaria alipokuwa katika zamu akifanya kazi za ukuhani hemani, malaika alimtokea akamwambia, dua yako imesikilizwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohani. Atakuwa mkuu mbele za Bwana, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Mambo haya yakawa kama malaika alivyosema. Elizabeti akamzalia Zakaria mtoto mwanaume aliyeitwa Yohani, na sikukuu ya kuzaliwa kwake huadhimishwa 24 Juni. Baada ya kuzaliwa Yohani, hatusikii habari zaidi za Zakaria na Elizabeti. Sikukuu yao inaadhimishwa sana katika makanisa ya Mashariki na imeenea pia katika makanisa popote ulimwenguni. Na hawa ndio watakatifu wa leo ambao Mama Kanisa anawakumbuka Novemba 5, nao ni watakatifu Zakaria na Elizabeti. Ewe Mtakatifu Zakaria na Elizabeti na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.